Waheshimiwa mawaziri wa michezo na wajumbe wa mkutano huu, kabla ya kuendelea na hotuba yangu, naomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amepokea kwa mikono miwili fursa hii ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu na anawakaribisha sana Tanzania. Hata hivyo, naomba mumsikilize yeye mwenyewe ambaye tutamsikia kupitia video. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
A very good morning, distinguished participants. I'm glad that the African Union Sports Council, Region 4, brings together ministers and directors of sports from the Comoros, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Madagascar, Mauritius, Rwanda, Seychelles, Somalia, South Sudan, Sudan, Uganda, and Tanzania, as well as other sports stakeholders beyond the region. As this is the first statutory meeting in history to be held on the soil of Tanzania, I'm humbled on behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania to welcome you all members of the African Union Sports Council of Region 4 to Tanzania, the land of peace and tranquility with wonderful and world-class tourist attractions. My sincere appreciation to the African Union Sports Council for honoring our country with this memorable opportunity to host this meeting that is going to deliberate on, among other agenda, the issues of hosting the African Union Sports Council Secretariat, of which Tanzania has already submitted an expression of interest. And in this regard, I'm taking the liberty to assure you, distinguished delegates, that the United Republic of Tanzania is a suitable home for various international organizations and institutions. We have all the necessary facilities required for the Secretariat, and we are ready to go an extra mile in facilitating smooth functioning of its mandate. I therefore call upon all ministers here present to grant positive consideration to our request. Finally, just to remind the organizers to please spare some time for the delegates to kick around the country and see the art of creation gifted to Tanzania, and for them to explore what Tanzania can offer to the motherland Africa and to the world at large. I wish you fruitful deliberation. Asanteni sana. Thank you very much.
Waheshimiwa mawaziri na wajumbe wa mkutano huu muhimu barani Afrika, leo hii nimepata tena bahati nyingine ya kufungua mkutano huu wa mawaziri wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4, ambayo pia unafanyika hapa hapa jijini Arusha. Kama mtakavyoona, matukio yote haya yanalenga kuimarisha michezo na kuhakikisha kuwa inakuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi zetu na bara letu la Afrika kwa ujumla. Ukweli huo ndio ulionifanya nipokee kwa mikono miwili tena bila kusita mwaliko wa kuja kuwa nanyi kwenye mkutano huu na kufanya tendo la kuufungua mkutano huu ili uweze kuendelea kujadiliwa ajenda mbalimbali. Waheshimiwa mawaziri, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu alivyoeleza, lakini muda mfupi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoeleza kwamba Tanzania iliwasilisha maombi haya kwenu Sekretarieti ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika ukanda wa 4 kuwa ndiye kuomba kuwa makao makuu ya sekretarieti hiyo. Aidha, nafahamu kwamba leo hii wajumbe mtapiga kura ya kupitisha nchi itakayokuwa makao makuu ya sekretarieti hiyo ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika ukanda wa 4. Napenda nitumie nafasi hii nami niungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niungane na Waziri wa Michezo wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupaza sauti hiyo kwa kurudia yale ambayo yamesemwa na mkuu wa nchi, na kama ambavyo mtaona maelezo ya hapo awali na Mheshimiwa Rais pia yanaonyesha kwamba Tanzania nia tunayo, Tanzania sababu za kuomba tunazo, lakini pia tuna uwezo wa kuhimili kuwa na chombo hiki. Tunasema haya, tuna sababu za kuzingatia maelezo haya. Kwanza kabisa, hawa viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wamejipambanua kwa dhati kabisa kuweka msisitizo wa maendeleo ya michezo ndani ya nchi na kutaka washiriki wa michezo watangaze taifa hili, lakini pia inue kiwango cha michezo kiende mpaka ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini viongozi hawa wanaweza kuona chombo hiki kikaa hapa vizuri na kuratibiwa bila mashaka yoyote yale. Hawa wameanza mkakati kubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo ya kuchezea hapa nchini, na hivyo basi wameanza ukarabati mkubwa wa viwanja vyetu kuviweka katika viwango vya kimataifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaimarisha uwanja wa Benjamin William Mkapa utakaoanza matengenezo makubwa mwishoni mwa mwezi ujao. Lakini Dr. Ali Hassan Mwinyi kule Zanzibar ameanza ukarabati mkubwa kabisa kwa uwanja wetu mkubwa ulioko kule wa Amani, pamoja na viwanja vingine vya kisasa vya Matumbatu pamoja na Kisakasaka. Hii ni kuonyesha kwamba wana nia ya dhati ya kuwa na maeneo ya kufanyia mazoezi. Lakini mbili, kuwepo kwa utashi tu wa viongozi wetu kwenye maendeleo ya michezo yenyewe na kuchangia maendeleo haya kwenda kwa kasi. Wizara zimeundwa bara, Wizara ya Utamaduni na Michezo na Sanaa, lakini kule visiwani nako pia kuna wizara inayosimamia michezo. Tatu, kumefanywa uwekezaji mkubwa sana wa miundombinu hapa nchini. Mashirikisho na vyama vya michezo nchini vimeendelea kuimarisha ujenzi wa viwanja kama nilivyosema, mbali ya serikali, lakini mashirikisho yenyewe yameendelea kuimarisha viwanja vyake ambavyo pia vimeweza kukidhi mahitaji ya kimataifa. Mathalan, uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa ambao hutumiwa na michezo ya kitaifa na kimataifa umeweza kutumika pia na baadhi ya timu kubwa za hapa duniani maarufu kutumia kucheza kwenye viwanja hivyo. Kwa mfano, timu ya taifa ya Brazil ishakuja hapa nchini na kutumia uwanja wetu vizuri, na klabu ya Everton ambayo pia nayo imeweza kutumia uwanja wetu na kueleza kwamba viwanja vyetu ni bora zaidi. Tatu, tuna mageuzi makubwa katika diplomasia ya michezo mbalimbali ya kimataifa ambapo nchi chini ya uongozi thabiti wa serikali, timu zetu za taifa na vilabu sasa vimeendelea kufanya vizuri zaidi na kuleta hamasa ya maendeleo ya michezo hapa nchini kwetu.